Sifa, day and night, Lord, I'll give you praise. Kila niendapo na kuinua, I will honor and live for you. Usiku na mchana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni vile na mmesikia Bishop akisema, mimi naitwa James Maingi Muguna, nimeokoka, mpenda Yesu kama mwokozi wa roho yangu. Niko na ushuhuda, anaokoa na anahifadhi. He saves and satisfies the soul. And this morning, I'm delighted to be with you here, even to stand before you, daughters and sons of God, even to share the message of God together with him. Our message this morning will come from the book of John, chapter 15. And the topic of my message will be abiding in Christ. Swahili. If I read it with English, I like people to hear it with Swahili.
Nasema hivi, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kukaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu, nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Amen.
Amen. Thank you, Bishop. I am the true vine, and my Father is the vine dresser. Every branch in me that does not bear fruit, he taketh away. And every branch that beareth fruit, he pruneth, that it may bear much more fruit. You are already clean because of the word which I have spoken to you. Abide in me, and I in you. As the branch cannot bear fruit of itself unless it abides in the vine, neither can you unless you abide in me. Praise God. The Bible is telling us to abide in Christ. That's why I'm telling you my topic is abiding in Christ. This is Jesus who was talking, not the world people. He was talking to his disciples. He was talking, let's say, like, to the church, like you and me. Praise be to God. He is telling them, I am the vine and my Father is the husband. Mimi ndio mzabibu na baba yangu ndio mkulima. Baba kama ndio mkulima na mimi ni mzabibu, tunaelewana? Nyinyi ni matawi mko ndani yangu, na tawi lililo ndani yangu ambalo halitazaa, Baba ataliondoa. My God, it is a bad thing to be rejected by God himself. Jesus is saying, it is not me, it is my Father who will reject you. And you will be utatupwa nje na unyaushe na urokoto utupwe kwa moto. Wapendwa, wakati wote nikisoma hii naona ni kanisa lilikuwa linaongelelewa, ni wanafunzi wale walikuwa naye. Mungu akiwa mkulima amepea hii mti all the nutrients that is needed. Mnanielewa? It's given all the nutrients that is needed so that this tree could give fruits. Then it was, as God was looking in heaven, he saw there are some branches that are giving fruits and there are some that are not giving fruits. That is you and me. Tuko kwa Yesu na kuna wengine wasai na kuna wengine wanazaa.
Ndipo Mungu ikasemekana ile Isai itaondolewa itupwe. That will be rejected by God. And I said, wow, this is very serious. Am I going to be rejected by God because of not giving fruits? Because it can. Praise be to God. Then Jesus said, unless you abide in me, you can't do it. You can't give that fruits that it's needed for Christianity. Tunaelewana? Unless you abide in me. You see, the church was there, brethren were there, they are not. Kitabu tu kinakuwa ni green always. But Mungu akiangalia tawi aone matunda ya kukula hakuna. And remember, Jesus said this, follow me and I will make you fishers of men. If you don't abide to him, how can you follow him? He is not making you to follow him. Understand me. The Bible says, be in me. He will not force you to be in him. It's for you and me to be, to abide. Mnaelewana? Ukae ndani wewe. Hivyo inaonyeshana kuna wengine wako hapo kanisani, lakini hawajashikamana na Yesu. Wao wako ndani, wanakuja hapo wanahubiriwa na elders, wamehubiriwa na bishop, tumehubiriwa miaka hiyo yote, lakini hatujashikana na neno na Yesu Kristo ndio tuweze kumfuata, ndio akatufanye wavuvi wa mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Jesus wants us to follow him that we may be fishers of men. But some of us, they can't because they are operating outside. Wako nje, tunatoa ushuhuda, tunafanya lolote lile, lakini Mungu akiangalia hakuna hata nafsi moja ndugu umeleta kwa Mungu, umeleta kwa sisi. He said that one from hiyo kondoo moja iko nje is important that the 99 that are in the shed. Mnanielewa? Asubuhi ya leo nakuja kuambia hiyo kondoo moja inapotea, inatikana ingia kwa sisi, na kila mmoja wetu hapa ako na kondoo iko kule nje. Mungu anataka ingie kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tumezoea kuja hapa kulishwa neno, tunalishwa, tunatoa ushuhuda, tunaona miujiza. Bwana asifiwe. Tunatosheka, tunapatishwa kama hiyo tulikuwa nafanya, tunatosheka, lakini sio Mungu anapenda. Remember in the Genesis, God said, go and multiply, replenish the earth. God is God of multiplication. Are we together? You are called to multiply. Sijui kama mnanielewa. That's why he said, even them, hata wale wanazaa watafanywa pruning, watatolewa suckers. Na kutolewa suckers, wapendwa, si kitu rahisi. Ni ile miti ile inatolewa, ingine hata tulikuwa tunatoa na msumeno, tunatoa ile matawi ndio iweze kuzaa. What does that mean? Hata kama ulikuwa unahubiri, God wants more of you. He wants more of you. Atosheki kwa ajili is God of multiplication. Wewe umezaa, anasema wewe hukutosheka, nitakutengeneza ndio sasa hii zaidi. Na hapo ndio wewe tunapotelea. Hata wazee wenzetu wale tulikuwa nao wengine wameretire. I usually tell them, hii kitu ina retirement. Ndio kuhubiri evangelism haina retirement because it's one to one evangelism. Wacheni mambo ya crusade, wacheni mambo ya out here. Mungu anataka wewe umhubirie mwenzako, baba yako, dada yako. Imagine ukifika mbinguni, ndugu, mama yako, baba yako, ndugu yako aende kwa moto na mnakaa naye nyumba moja, because you are not abiding in Christ. Ukikaa ndani yake utakuwa kama yeye, uwe na huruma na wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijasikia Biblia ikisema kwa ajili ya miujiza Kwa ajili mtu ameponywa, malaika mbinguni, kazi mbinguni imesimamishwa. Lakini Biblia inaniambia mwenye dhambi moja akiokoka, kazi yote mbinguni inafanya nini? Malaika wanasimama kukusaluti. Wewe ndugu ulifanya hiyo kazi, ni moja tu. Sijasikia kwa ajili ya miujiza, sijasikia kwa ajili mtu amefufuka, kazi mbinguni imesimama. Bwana Yesu asifiwe. Remember this one thing. You know Stefano. You have read about Stephen, Stefano, the deacon. When he was being stoned, akikufa, he considered the sinners. When I read the Bible, I say, he told Jesus, forgive them, Father, for they don't know what they are doing. Yesu akasimama, wakamsaluti. Because Jesus considers the sinners. Sijui kama mnanielewa. Alisimamia Stephen because Stephen considered wenye dhambi na akasema, Baba wasamehe, wajui vile alivyofanya. Kwa ajili alikuwa anaona watu wanataka waende mbinguni, wanajua Yesu aliwakufia, aliwafanyia kila kitu. My brethren, we have to consider them that are out there. We should go there and preach to them. Don't tell me there is no weapon, there is no crusade. This thing is personal because the Bible tells me in heaven we are going to give our own account. Utasimama useme Bishop Chokera kunipatia instrument ya kwenda kuhubiri. Hapana. The Bible says all our deeds that we are doing in this world we are living in, we are accountable of them. Every word that proceeded out of your mouth, you account of it. Bwana asifiwe. Praise be to God. That's why God is saying this branch that is not bringing fruit, I'll remove it. I'll reject it. Because I've done everything. Jesus has come as died for us, brethren. He has suffered so that we may be what we are. But we ourselves, we are not considering others who are out there. This morning I'm telling you this. Consider a sinner. Consider your cousin. Consider that person who is sitting with you in the same matatu, in the same bus. Can you really share your word of God with him? Mnajua ni nini tunashindwa kuambia? Wewe unaogopa akudharau. Wacha akudharau mbele ya watu, lakini wewe umemwambia neno, si ndio? Yesu alidharauliwa. Kwani unafikiri utadharauliwa? Mwambie huyo kijana, mwambie huyo mzee, Yesu anaokoa. Udharauliwe, lakini shida tuko naye, wataniona namna gani? Si ndio? Saa ingine unaogopa na tunaambiwa oga wana mahali mbinguni. Ukiwa unaoga kushia neno la Mungu, una mahali mbinguni. Anasema if you don't testify me, kama utanishuhudia hapa, hata mimi sitakushuhudia kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. That's why the Bible tells us many of us, even preachers, wataenda kumwambia ai, wakitupwa wakikataliwa, sisi tulitoa miujiza mingi, sisi tulifufua watu. Anawaambia ondokeni kwangu, mimi siwajui, because there is no fruits that is being seen. Bwana Yesu asifiwe. You better preach, testify and you be pruned. Usikie uchungu wa kuwa, unajua Mungu akianza kuprune ni kama anakutengeneza na itakuwa vizuri. Utakuwa ukisikia uchungu, mambo itakuwa ikiendelea vile inaendelea, anataka kukunyorosha. Bwana asifiwe. Wengine ulikuwa tu unaona mambo ni sawa, anataka kukunyorosha vizuri ndio utoe mazao mingi. Kama umetosheka na hiyo sasa, anaona umetosheka, anasema hapana, wacha nikutengeneze ndio ulete mengi. Bwana Yesu asifiwe. This morning I'm telling you, brethren, let us consider the sinners outside there. Let us abide in Christ that we may be able to follow him and you make us the fishers of men. Bwana Yesu asifiwe. But lakini tuna shida mingi wapendwa. Mambo mingi ile inafanya hata tusiweze kumfuata Yesu. Tuwa tunakuja hii kanisa tukiwa matawi na Yesu ako hapa na sisi hatumfuati.
Ni kwa ajili ya kupenda too much mouth, what I call too much mouth. Unataka tu, nikiwa kule Israel nasikia ndugu akisema, sasa nikasikia mchene. Sasa nikauliza, what is this? Ani ndugu wanaenda kusikia mchene. Sasa nikaenda kauliza dada moja Mkikuyu, nafikiri sielewi mchene ni nini. Hii mchene watu wanasema waende kusikia mchene ni nini? Akaniambia ni undako. Sasa my God. Ni ndanda anaambia mwingine hakuna mchene. These are the things that are making God see us and see there's no fruits in you. Because the ones that are coming out of your mouth, they are not worthy of. And that is because of set of your mind. Vile umeweka mafikira yako. Kwa ajili Biblia inasema you have to renew your mind and you renew to the word of God and by hearing the word of God. But instead of hearing the word of God, you want to hear mushene. Mtu ameokoka miaka mingi, najua tu anauliza hakuna mushene. Sasa nikashindwa. My. That's why we are, Mungu anasema hii tawi nitaliondoa kwa ajili sasa neno amelisikia. There's no another sacrifice. There is no other, he knows everything about Jesus. Eh? Some of us is in our businesses. We want more money. Eh? We want more money. Kuna kijana wangu anafanya biashara, muulize hii biashara mnafanya namna gani? Unafanya, akaniambia watu wanafanya zingine, wanasema ni ujanja. Nikamwambia hiyo ujanja ni wizi, usishikane na hiyo. Wakaniambia dadi, wanasemaga ni ujanja, na hii ujanja ni kuchukua, kudanganya watu na mali yao au kuwahusia kitu isiyo ili halali. Nikamwambia hapana, biashara ifanywe hivyo, afadhali upate kidogo utosheke uende mbinguni. Pesa ya hapa hautalinganisha na maisha yako ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Usiwe ni kasini yako huko mahali huko unataka kupona kama ile. Ndio mtindo wa nchi yetu sasa. Tunasikia corruption all over. Kila mtu akikaa mahali anataka kufanya kuvuna mwenyewe. Do you know what you are doing, brother? You are stealing from the poor people who are paying the taxes, and God is seeing. And for sure, you are going to give account on that. Hata kama ni kwa biashara, umefanya vile umefanya ratili, unadanganya wa sukari, kila kitu. Sijui kama tuko katika hii dunia. Ndio watu wanafanya biashara, najua vile wanafanya. Wanaenda unadanganyana, unadanganyana, unadanganyana ndio utajirike. Na hii pesa itatosha. Hii pesa itatosha. Na sasa hata ukiipata, you are going to live every cent here. Hautakufa na yeye. Hata ukilalia vitanda ya gold, ya dhahabu, hautaenda na hiyo vitanda. Hata ukiendesha gari ya dhahabu, hautaenda na hiyo. Vitu ya dunia vile vile ulikuja ndio ndugu utaacha. Ndio naambiaga watu, let us take care of our salvation. Let us be serious in following God. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alitupenda sisi, tulimpenda, akatufia. Jesus said everything is finished. Nimefanya ile nimefanya na ni hivyo. Sasa hawa wanaongoja mbinguni, lakini kuongozwa mbinguni kwanza anataka matunda inayotoka kwetu wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Usije kuwa wa kukatwa na kutupwa nje kwa ajili ausai na hakuna kitu inaonekana ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya dunia hata ukibeba utaiacha, mambo mingi utaiacha, kuongea kwingi utaacha, kila kitu utaacha, utaenda na nini? Mzee mmoja huko kwetu nyumbani alikuwa tajiri sana, akanunua Mercedes wakati alikuwa na ugonjwa wa kansa. Aliponunua Mercedes, kala akamwambia utakufa, unabakia miezi 6 ukufe. Sasa huyu mzee akaambia, akasema sasa mimi nikikufa hakuna coffin mtatafuta. Hii Mercedes yangu mtatoa viti yote, mimi niingizwe ndani Niweke naye chini kwa kaburi. Nikasema, my God, there's too much of loving things of this world. Hata akiwekwa naye kwa kaburi, kwani anaenda kuendesha kwa kaburi? Si amekufa? He is not considering hata watoto wao, watoto wake. Huyo ni mtu mnafiki zaidi kwa ajili hata bibi zake, watoto wake. He doesn't consider awachie hiyo kitu, ni akufe naye pamoja sijui na pesa yake kwa ajili ya mtu mwingine. That is to be much, too much selfish. Na hiyo ndio Yesu, Mungu akiangalia mbinguni anaona huyu ndugu ako na tamaa, soma aweze kusaidia mwenzake, hata mtoto yake mwenyewe hana haja naye. Sasa kama mtu ataenda kuambia Mungu nini? When you are giving account. What I'm trying to say this morning, we are going to leave everything. Hakuna kitu tutaenda naye. And let us know we are sojourners in this world. Tusikae kama tunapenda hii ulimwengu sana, tuwe kama watu wanakaa hapo milele na milele. Na tukiwa tukikamatana na Yesu, if we stay in God, if you abide in Christ, na tukikaa ndani yake, ndio tunaweza kusema let us go to Romans 8. Let us go to Romans 8. Ndio tutaweza kusema, therefore, there is therefore now condemnation to those who are in Christ Jesus. You see again, here he says in, not out. Are we together? Them that are in Christ, there is no condemnation to those who are in Christ. You can put it this way: to me who is in Christ, there is no condemnation in me because I'm in Christ. You can make it even personal. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Who do not walk according to the flesh, but according to the Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Who doesn't do what? Walk in flesh, but in spirit. But so many of us, brethren, even this congregation, ile akili ya Mungu ikija kuwekwa, many of us are walking in flesh. That's why I love the things of the world. And that's why we cannot say in confidence, there is no condemnation in me. When you sing that song, therefore there is no condemnation in me, you have to examine yourself, whether you are in Christ. Ukiwa unaimba ukiwa nje ya Kristo, it is dangerous. And it will be dangerous to be rejected by God. And that day you won't be having anything to say to God. Bwana Yesu asifiwe. Let us be very, very careful in our salvation. Bwana Yesu asifiwe. As Paul said, let us work our salvation with fear and trembling, because God is a fearful God. He has done everything for us. It is up to you and me to examine himself and return to God, because we are living in the world that is, let me say it is crooked, especially this time of all these media things. Ukiingia kwa simu kuna mambo mingi, si ndio? There are so many things. Hii inaitwa mtandao. Ukiingia kwa mtandao unaweza shida hapo the whole day, na ile mambo unafanya haimsaidii Mungu. Na Mungu akiwa mbinguni anaona hii ni mtu wa mtandao, hata akumbuki upendo wangu ni wapendo wakiwa wenye dhambi, na nataka kurudisha ule uhusiano ulipotezwa na Eva and Adam. Hapo ndio shida yetu ilianza, na Mungu ameleta Yesu ndio aturudishe katika shamba la Eden. Na sisi hapa kama ni mitandao sasa imetushukulia juu. Unatembea na ndugu kama msa ingine, rafiki yangu, tunatembea na anapigiwa simu anasema siko hapa, niko mbali.
Yaani haiko Isiolo na tuko naye hapo. Siku moja nikamwambia ndugu, acha uongo mbele ya wandugu, nikamwambia unadanganya. Ni rafiki yangu sana hata leo. Sasa tukitembea na wewe, ni unadanganya, nitukana wewe. Unasema mambo ya uongo. Anasema ndugu, unajua mambo mengine lazima ukuwe na hekima. Hiyo si hekima. Naambia lazima uwe na hekima. Hii sasa kuambia mtu yuko karibu na uko namuuliza, na akienda mkutane na ujue hata yako wapi. Sasa yeye anakupigia simu. Mnaweza mkolani ndio waanze sasa kujificha ukimuona. Hii ni wakati wa mtandao wa pendo, tunataka tuwe waangalifu. Usitupoteze. Ukiingia kwa mtandao unaona preachers wengi wa kila aina. Ni hata siwasikizagi siku hizi, nasikia yule preacher najua. Kama Bishop Shoka anaweza kumsikia na wale wengine niweka kando. Kuna mtu anakuja kukuambia hakuna haja ya kutoa offering, hakuna haja ya kutoa tithe. Sijui ilikuwa. Sasa hii itakusaidia na nini? Hii kanisa itajengwa na namna gani? We need this building, si ndio wapendwa? If you don't give offering, kutafanyika namna gani? Au our generation, kama wale missionaries walikuja hapa, wakutoa hizo offering na hizo tithe, watujengee hekalu, watufundishe neno. Ingewezekana? Walifundishwa kwa kutoa. Sasa mtu akikwambia hakuna kutoa, hiyo sikubaliani naye. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema mwenye kupeana anafanya nini? Anabarikiwa kuliko yule anachukua. Sasa ni nini hiyo tunaambiwa na mitandao? Na hiyo ndio inafanya Mungu aseme ili tawi nitalikata liondoke kwa ajili sina haja na, and God will reject you. That's why Jesus now akaona, anaambia wanafunzi, ukiona hapo mmesafishwa na neno, si ndio? Ili neno nimewaambia ilifanya nini? Imewasafisha, yaani mmeokoka. And what is remaining for you is to abide in me so that you can give the fruit that the Father wants. Tuko pamoja? Ukisoma hapa Yesu anaambia Baba ni mkulima, mimi ni mtawi, nyinyi ni matawi. Sasa Yesu akaona Baba amesema atawatupa nje. Si Yesu anawatupa, ni Baba. Akaambia sasa ili msitupwe nje, kuweni ndani yangu ndio mkaweze kuzaa matunda ile inatakikana kuonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mnanishika vile nasema? Hiyo ndio tangazo lile niko nayo nanyi leo asubuhi ya leo. Na tukifanya hiyo wapendwa, tutakuwa hii kanisa itakuwa ndogo, Bishop. Hii kanisa itakuwa ndogo. Mtaanza kupanua, pengine mtaanza sijui mtaweka wapi au mtafute kiwanja kingine. Kwa ajili kila mmoja analeta, kila mmoja anafanya kazi, kila mtu inazaa tunda, kila tawi linataa kwa ajili mti ni Baba ndiye analima, Yesu ndio mzabibu, naye ni matawi. Hii matawi itazaa vizuri sana na hii kanisa litajaa. Hebu tukaondoke na usitiambie umesaa unahubiri, hapana. Utafanyiwa pruning, unasema ufanyiwe pruning. Yesu, hata mimi nifanyiwe pruning niweze kuleta matunda zaidi ya vile meleta, niweze kuhubiri zaidi ya vile nimefanya. Bwana asifiwe. Hakuna wakati wetu wa kupumzika kwa ajili siku zimeohoma. Yesu ako karibu kurudi, ako mlangoni wapendwa. Wale wanasikiza news, wale wanasikia sauti vile kunaendelea huko Israel. Kweli mnajua Yesu ako karibu kurudi. Hebu jiulize, akirudi utakuwaje? Utakuwa na matunda imeonekana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Utakuwa ndani yake kwa ajili kama if you are not in Jesus you can't enter in heaven. Utaingia namna gani na uko nje? Maneno hiyo nawaambia yote imekufanya ukue nje, na wakati unakuja, na wakati unaweza kuja wakati mbaya kuliko vile tunafikiria wapendwa. Are we together? Listen to the news properly and read your Bible properly to see the time we are living in. It is very dangerous In this time to walk carelessly without the word of God full in you, without renewing your mind, without being focused in the word of God. Let us not focus too much of the things of the world. I'm not telling you money is bad. I'm not telling you richness is bad, but you have to be focused, to renew your mind, to do these things when you are in the Lord, when you are in Jesus. Bwana asifiwe. Kila kitu yote unafanya, unafanya ukiwa ndani ya Yesu, na utatimiza tamaa ya mwili huu. Bwana asifiwe. Kwa ajili ukiwa ndani ya Kristu ataweza kukuongoza na kukuambia mahali utapitia, na Roho wa Mungu atakuongoza. Lakini ukiwa nje ya Yesu itakuwa ngumu sana. Utakuta ndugu kule kwa mtaa akiwa kwake, akiwa pale kwa tapu akichota maji, au akiwa na majirani, unauliza ni yule ndugu, unajua ameokoka huyo? Ni ile maneno wanaongea hapo. Wamekuwa vikwazo ya Injili, wapendwa. Wengi wameokoka, wamekuwa vikwazo Injili kwa ajili ya maneno ile imetokea kwa mdomo yao. Pale majirani wako unaishi naye wanasema hii ndio wokovu. Kama hii ndio wokovu, siwezi okoka. Kwa ajili kwa maneno chafu inatoka kwa mdomo wako, matusi ndio hiyo inatoka kwa mdomo wako. Wewe ukitusiwa na wao unaenda juu. Unasema with Stephen, forgive them Lord, for they don't know what they are doing. Lakini hiyo kitu ni ngumu kwetu sana tukiwa wanadamu. Sema hapana, mimi siwezi kaliwa namna hiyo, mimi siwezi fanywa namna hiyo. Unapoteza ufalme wa mbinguni, unapoteza kwa ajili Mungu ndiye anakulipishia, si wewe, na Mungu ndiye anakuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakujilipia, alikuwa na nguvu ya kufanya yote, lakini alikuwa mnyenyekevu ili tukaupate uzima wa milele na ili tukalete wengi katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hii ni wakati nitataka kuuliza, kuna mmoja wetu hapa hajaokoka, kuna mmoja wetu hapa ule amekuwa amerudi nyuma. Unaweza kuinua mkono au kuja hapa uombewe na bishop ndio ukaokoka. Usirudi nyumbani vile ulikuja. Usirudi nyumbani mpendwa, kwa ajili hujui what God wants to do with you. I'm not telling you utarudi ukufe, but God is counting on you. He needs you. He needs to use you. Remember, Paul alikuwa persecutor of Christians. He was there even when Stephen was being stoned. And God was counting on Paul. He was a sinner. And God used him in a mighty, mighty way. Ndio wapendwa? He wrote so many books. So if you are there, you have not accepted Jesus as your personal savior, God is counting on you. Kama ulikuwa umerudi nyuma, God is counting on you. Is God of the second chance. Ni Mungu wa huruma. His mercy endureth forever. Don't wait to be rejected by God. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa wakati huu, nitasimamia mahali hapo na nitasema Mungu awabariki na njia ya ajabu sote pamoja, na tutakuwa pamoja wakati mwingine. Mungu atafungua nafasi ya sisi kukutana. Usiende nyumbani ukiwa mwenye dhambi. Jesus needs you. He needs you in this salvation. He needs you to be connected with him, because salvation is a systematic connection. Connection with God. Si kitu ya kufanya leo uache. No. It has to be continuous systematically in the Lord. Na huwezi kuwa fugufugu ukatae kutupwa nje. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nishukuru kwa ajili ya neno la Bwana. Mungu Baba, Muumba wa nchi na mbingu, nakushukuru asubuhi ya leo kwa kunitumia vile umenitumia hata kwa ajili ya neno lako. Nasema ni asanti, sifa na shukrani na utukufu vikue kwako Na ukaendelee kutubariki na kutuonekania na kutufanya tukae ndani yako, ndio ukatufanye hata wabubu ya moyo. Asante kwa hiyo neno ninena asubuhi ya leo, na kushukuru na kuliinua jina lako, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen.